Nje ya uwanja wa Kigali Pele Stadium, nyuma yangu ni mashabiki ambao bado wanaendelea kujitokeza hapa kwa ajili ya kushuhudia mchezo ambao wanayanga wa Tanzania kwa ujumla wanaosubiri kwa hamu. Pembeni yangu nipo na mchezaji wa zamani Amri Kiemba ambaye ni miongoni ama mashuhuda kubwa kabisa wa mchezo wa leo ambapo utaenda kupigwa hapo majira ya saa 9 alasiri. Nini hasa cha kutuambia kuelekea katika mchezo huu na utofauti gani hasa ambao wanauona? Amri Kiemba, nikukaribisha unanikaribisha Rwanda?
Nikaribishe, nimekuruhusu.
Mutsase. Sijui ndio hivyo maana na mimi Kirwanda kinarukaruka kidogo.
Asante, asante. Asante, nashukuru.
Mambo vipi?
Namshukuru Mungu.
Bwana, unajisikiaje kwanza kuwa hapa tangia umefika, hali ikoje nje na ndani ya uwanja?
Na hali ya nje ni nzuri, hali ya nje ni nzuri na inaonyesha ni kwa kiasi gani watu wana imani na timu yao, kwa sababu kama mtu haamini kile ambacho anakifuata hawezi kwenda kukifuata. Kwa hiyo kuna kitu watu wanaamini na ndio maana unaona wana mwamko wa kiasi hiki. Ni kitu kikubwa na nadhani kwa wachezaji ni deni moja kubwa kuona mnakuwa ugenini lakini bado kuna watu wanaofanya mjihisi kama mko nyumbani. Kwa hiyo ni deni kubwa na kwenye cheza yangu mimi sikuwahi kupitia.
Pengine umegusia hapo hapo enzi zako kidogo, kipindi wewe unacheza, hali ilikuwa tofauti sana. Unadhani nini hasa kinafanya kadri siku zinavyozidi kwenda mashabiki wanazidi kuanikiza katika timu zao?
Ni namna ambavyo timu zinafanya kwenye michuano husika. Kuna mwangaza unaonekana na kwa hiyo mtu ana matumaini kwamba kuna kitu kizuri kinaenda kutokea na ndio maana anatumia gharama zake kuja. Ukiangalia watu mpaka kuja huku gharama wametumia nyingi, muda, lakini pia wamewaacha wanaowapenda, wameacha wanavyovipenda, wamekuja kuangalia timu yao. Kwa hiyo ni jambo kubwa sana na ni kwa kiasi gani kwa wachezaji tu wakiingia kwenye kiwanja wakakuta watu wapo kwenye jukwaa moja, itaongeza hali na kuona kwamba wale watu wote ambao wamesafiri hatupaswi kuwafanya wajutie safari yao.
Kuna neno zito sana rais wa Young Africans aligusia siku ya jana, mchezaji yoyote ambaye atacheza chini ya kiwango Januari dirisha linamuita.
Kwangu mimi nadhani si kauli ambayo inapendeza kuisikia kama iko serious, lakini nadhani kwangu mimi siichukui kama serious kiasi hicho. Ni katika kuhamasisha wachezaji kuona nini wanaweza wakafanya, kwa sababu kama rais wa klabu anasema bana, ukifanya makosa utahukumiwa, nadhani inawezekana ikaongeza pressure kwa wachezaji kwa maana kwamba kwa wale ambao wanapata nafasi ya kucheza, kwa sababu inakuwa mechi hiyo ni kama sehemu sasa ya kufanya usajili, wakati usajili unahusisha msimu mzima. Kwa nadhani kwangu mimi sichukui kama kauli serious, japo haipendezi na ukakasi kusikilizwa mbele ya wachezaji.
Pengine hiki ambacho kinaendelea sasa hivi wachezaji wa Young Africans wanakiona, nini hasa kinatembea kichwani mwao baada ya kuona msukumo mkubwa wa mashabiki kutoka pande mbalimbali ya Tanzania kuja hapa kwa ajili ya kuwasupport?
Ni imani ambayo wanaiona mbele ya wale ambao wanawatumikia, kwa sababu timu hii sio ya kwao, wao wanakuja wanaondoka kama sisi tulivyocheza timu hizi na tumetoka. Lakini mshabiki hahami timu. Ukimuona amehama basi huyo ni nje, lakini ndani tayari kuna muhuri umeshapigwa, hawezi kuhama. Kwa hiyo kwa sababu wenyewe hawezi kuhama, ndio ni timu yao. Kwa hiyo kama ni timu yao wana imani na wale watu wanaowafanyia kazi, na wao imani yao kulipa ni kuja kuwa support. Kwa hiyo tayari wachezaji waliocheza msimu uliopita kuna kitu wameshakifanya. Hata wachezaji wapya wakija, hii hali inaongezea deni na kusema basi na sisi tusiwaangushe hao ambao wamekuja. Kwa ndani ya kiwanja kina mchango mkubwa sana eneo la kisaikolojia ya wachezaji.
Tudondoke kidogo Zambia, Amri Kiemba, katika press conference ya jana kuhusiana na mchezo kati ya Power Dynamos dhidi ya Simba Sports Club, kocha wa Power Dynamos alisema kwamba mchezo aliocheza katika Simba Day ulikuwa mchezo muhimu sana kwao na mchezo wa leo utakuwa mchezo mrahisi kwao kutokana na mchezo wa kwanza na hautokuwa mchezo mgumu kama mchezo wa kwanza aliocheza kufuzu hatua ya raundi inayofuata. Tafsiri yake ipi kwa kocha kuelekea katika mchezo huu?
Unajua mwalimu ni mwanasaikolojia, kwa hiyo anajaribu kuondoa hiyo pressure kwenye timu yake na hususan kwa wachezaji, kuonesha kwamba ni mechi ya kawaida, kwa sababu kama kwao ni rahisi kwa sababu tu alicheza na Simba, basi urahisi huo huo pia Simba anaupata kwa sababu alicheza nao. Kwa hiyo unaona ni 50-50 kwamba sisi tulicheza na nyie, tumejua nyie mko imara sehemu gani na una udhaifu gani, na sisi tumeenda kufanyia kazi na nyie mmeenda kuyafanyia, lakini pia na sisi tumefanyia mapungufu yetu kazi ambayo yalijitokeza kwenye mchezo wenu. Kwa hiyo Ni sehemu ya saikolojia, kama mwalimu anapaswa kutengeneza timu yake ingie kwenye uwanja ikiwa imetulia ili iweze kutekeleza yale ambayo wanaagizana. Lakini ni mchezo muhimu sana ule wa Simba Day kwa timu zote mbili, na unaweza ukarahisisha baadhi ya matukio kwenye mchezo wa leo.
Tumalize na hili kwa upande wa Simba pamoja na Young Africans. Kwa maandalizi ya timu zote mbili, unadhani Simba ataweza kumaliza mechi ya leo na ushindi ama utakuwa mgumu kwa kiasi gani? Vile vile kwa Young Africans anaweza kumaliza vipi mchezo wa leo?
Kutokana na daraja la michuano, huwezi kuwa 100% kwamba timu inaweza ikapata matokeo ya ushindi, lakini timu zetu zote mbili zinatia matumaini kwamba huenda zikafuzu kwenda hatua ya makundi kwa ushindi wa jumla.
Nikushukuru sana.
Karibu.
AMRI Kiemba, mchezaji wa zamani wa timu zetu hizi kongwe kabisa, ameweza kugusia mengi kuhusiana na mchezo wa leo kati ya Al-Merrikh dhidi ya Young Africans, vile vile mchezo wa Simba Sports Club dhidi ya Power Dynamos huko Zambia. Ni burudani tu ambayo inaendelea hapa nusu ya Ulaya. Rwanda imetamaradi, Rwanda ni njano, nyeusi na kijani. Mimi ni Pablo Almas, nyuma ya kamera Amani Ndimbo. Shukran sana za Oroma Telefone unanifanya ninang'aa kama hivi, ninanenepa baada ya kunifikisha hapa, pamoja na Bullet Force. Pengine mtu akiniangalia hivi anaweza kaona nimeshiba na nimevimba. Hii ni kutokana na Bullet Force. Nikushukuru pia kameramani wangu Super Giant Amani Ndimbo, unayenifanya ninang'aa ila sura bado inakataa. Shukran sana.